Hello my good people, welcome to my channel. In case you are new here, karibuni sana and make sure you subscribe, make sure you like the video, leave a comment, tell me what you think about the video of today. It's kinda emotional 'cause Sky ameamua liwe liwaje, Liwe liwalo, hata nyamaza tena. Ameamua kutumia shosho yake message kwa sababu kisa na maana alishanyang'anywa simu after the death of Betty Bayo, that is her mother. So kumaanisha hana hata simu ya kucommunicate na nyanya yake akiwa kule USA. So kwa sababu alishanyang'anywa simu, that's why ameamua kutumia shosho yake message. And you guys, kuna venye maybe hamjui hii mambo kwa sababu ni mambo zenye zimekuwa zikifanyika zikiwa zimefichwa sana, kwa sababu Tasha hataki kuonyeshana, hana interest ya kukaa na hawa watoto kwa sababu anajua Kanyari alishasema, Na akasema pia kwa mitandao ya kwamba anataka kuwanunulia nyumba wakuwe wakiishi mahali ambapo atakuwa anaenda na wasaidia bila taswishi yoyote ama kusukumwa na mtu yeyote, kwa sababu alikuwa anataka kujilelea watoto wake bila mtu mwingine kuingilia kati. That's why Sky, she is not comfortable and anataka shosho yake aingilie kati. You remember guys, Dania aliweza kuzaliwa kule USA and ukiangalia Sky hawayuko sana close sana, not meaning that hawayuko yani ile close yenye unaweza sema ati wako close, but ni kama anaona ako somehow in danger kwa sababu saa hii wanakaa na Tash na mfanyikazi wao, which is anajiona, anaona yani hayuko tu sawa akikaa huko na Tash. Mind you, wanajua ya kwamba wako na baba yao ambaye ni Kanyari, na hakuna mahali eti penye amesema ati anataka kuenda kukaa na Kanyari or something, kwa sababu bado hajaonyeshwa hizi mambo, yani madharau live. Not only yani venye alishanyang'anywa simu na Tash, hapo ndipo red flags alianza kuzionea hapo. That's why ameamua kutumia message hii yenye ni emotional sana, Amemtumia shosho yake akamwambia hawayuko sawa, awakujie or afanye kitu, kwa sababu Betty ni watu wenye walikuwa wamezaliwa wengi. Ndo ninashangaa kwani hakuna mwenye anaweza jitoa, anaweza jitorea tu akubali kuchukua Sky, kwa sababu it's so dangerous guys, it's so dangerous. Na Tash bado anajua si biological father wa huyu mtoto, that's why kunaonekana kukiwa na mambo mingi hivyo.